Yes, bana, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwa kwamba tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, umetisha sana. Kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo zinaendelea mjini, au sio? Lakini pia nadhani wengi mliona kile ambacho kilitokea kuhusiana na msanii wa muziki wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert pamoja na mchungaji Nabii GeorDavie. Alichoma gari yake siku ya juzi hapa, mambo yakawa mengi sana na vitu vingi sana alivizungumza. Moja ya kitu ambacho watu walikiongelea ni kuhusiana na nyota yake kuchukuliwa, lakini pia kuna kitu alikizungumza kuwa ile gari ambayo alipewa kuna watu kama walikuwa wanamfuatilia wanataka kumuua. Ni vitu vingi sana alivizungumza, lakini sasa leo mimi nimekuja kumtembelea my big brother mkali wenu ambaye pia yeye ni mmoja wa watu ambao alipewa gari na nabii mkuu GeorDavie. Kuna mengi sana najua unayo, una maswali mengi pia hata wewe utamani kufahamu. Mimi nipo naye hapa my big brother ambaye anafahamika kama mkali wenu. My brother, mambo vipi?
Bwana anaitwa Nick Tozi.
Zuka mwingi.
Bwana Nick Tozi tajiri.
Mwili umekubali?
Sasa unajua Mansa moja bwana, Mansa kama sisi kwa mademu kuna vitu fulani wanavitaka. Unajua demu yoyote brother duniani anapenda wanaume wa aina mbili. Anampenda mwanaume mweupe kama wewe kwa sababu ya kujisnap hivi. Snap itoke nzuri. Alafu anatupenda kama sisi kichumbani. Tuwafurahishe vizuri. So mimi wa chumbani wewe wa snap. Yeah, hivyo.
Okay, sawa. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani uliona kile ambacho kimetokea kwa msanii wa Injili Goodluck Gozbert, amechoma gari yake. Wengi wakawa wameshtuka, lakini pia wengi kama wakawa wamechukizwa na kile ambacho alikifanya kuchoma gari yake. Wewe kama ni mmoja wa watu ambao pia ulipewa gari na Nabii GeorDavie, tukio lile mara ya kwanza unaliona, ulilipokea jamaa, ulilichukulia?
Tukio nimeliona mimi kama mimi na asili ya utajiri ndani yangu. Asili ya utajiri ndani yangu na mimi sikushangazwa na Goodluck kuchoma gari. Kwa sababu kuchoma gari ni kitu cha kawaida sana. Sio kama mimi nimeweza kuonga gari, mimi nishaonga mademu zaidi ya 7. Mimi nishaonga Clown kuonga mtu gari brother. Nishaonga Alphard. Gari nyingine nilosema mpaka sijui inaitwaje ile gari Winnie nile paka nikampa dem Mariam yule. Wishi, nishaonga Wishi, ushansoma. Nishaonga Raumu, nishaonga magari. Kwa hiyo kuonga na kuchoma the same kwa sababu unatoa katika ima yako kwenda kwa watu wengine. So Goodluck kuchoma gari mimi sikushangaa. Ila nilistaajabishwa kwa sababu kama angeweza kulichoma basi angeweza kuwapa watu wengine au angeweza kuonga kama ninavyoonga. I think it very simple. Lakini kuchoma nimejiuliza kwa nini nikachoma? Kapagawa, akachanganyikiwa au imekuwa vipi? Hivyo ndivyo nilivyopokea mimi. Yeah.
Yaani kuchoma pia haikuwa tatizo, tatizo limekuja kwa nini achome gari ambayo amepewa na Nabii GeorDavie. Kwako hiyo pia haikukushtua?
Hiyo pia mimi haijanistua. Kwa nini haijanistua? Kwa sababu kupewa gari aliyopewa na GeorDavie kapewa. Mimi nikikupa simu, hiyo ni simu yako, hainihusu tena mimi. Kwa hiyo nikikuona umeiponda ponda hainihusu. Labda tu nipate nafasi ya kuzaa, kwa nini uliponda ponda ilikuwa inataka kulipuka ni ndugu yangu? Utanipa sababu zako. So sababu za wewe za kwa nini umeiponda ponda hii simu ndio zitakuwa ndio zitasababisha mimi na negative side au positive side. So Goodluck kuchoma gari aliopewa na GeorDavie wala mimi sikushangaa. Anamshow hata GeorDavie mwenyewe kushangaa. Labda maneno au sababu zilizopelekea kwa nini achome zile gari ndio hicho inawezekana kawashangaza watu. Lakini brother, kuchoma gari kawaida tu. Mtu ukiwa kama una bilioni 1 una milioni 800 kuchoma gari la milioni 13 milioni 10 si kawaida. Si ndio brother? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Lakini kusema sababu za kwa nini kachoma gari labda iko ndicho kimewashangaza wengi. Lakini kuchoma gari mimi binafsi ni kawaida, yani kama kuona mtu anamuunga mtu nyumba. Watu wengine ambao wana roho za kimaskini wakasema, ah, huyu jamaa kalogwa ni anamuungaje demu nyumba? Hii, huyu demu jamaa kalogwa anampaje mtu demu gari kama lile? Ha? Ana hela zaidi ya kile ambacho anakitoa. Ukiona mimi nakupa 10,000 basi huenda mfukoni na zaidi ya 10,000. Ukiona nakupa laki basi ujue mfukoni na zaidi ya laki. Kwa hiyo ukiona Goodluck kachoma gari, mimi nilihisi labda ana zaidi ya lile gari ambalo kalichoma. Yes, sio sikushangaa.
Unaona pia watu wamefika mbali pia kwenye masuala ya nyota, kwamba nyota yake ilififia na wengi wakawa wanaunganisha dots kuwa nyota imefifia mara tu baada ya kupewa gari, lakini pia na zile milioni 6 ambazo alipewa. Unafikiria vipi kuhusiana na hilo?
Sasa hapo kwenye nyota sasa. Hapo kwenye nyota hapo mkimsikiza Goodluck vizuri kwenye mazungumzo yake baada ya kuelezea alijishuti kama masaa mawili kwenye YouTube yake akaweka.
Mimi nimefuatilia Goodluck mwanzo mwisho, nimerudia zile interview zake zaidi ya mara mbili. Maana nitumia masaa mawili mara mbili kama masaa manne kumwangalia tu na kuelewa anachokifanya. Na kwanza kuna namwangalia kwa anazungumza, afu baadaye nikaa namtafakari kila anavyoongea, akili yake hivi na hivi. Yeye akuferi au akudrop kwa sababu sio ya nyota, sio kama mnavyosema nyinyi, au kwa sababu sio ya gari. Hapana. Yeye alidrop kutokana aligombana na management yake. Management yake kama kuchunguza, walichukua ile YouTube ya alikuwa na YouTube mbili, kuna Goodluck Gozbert na kuna Goodluck Ministers sijui zile. Sasa YouTube ukiwa na watu washakuzoea kwenye YouTube hii, ukibadilika YouTube moja akizingua ile nyingine mpaka kuipandisha watu wakujue issue, ni kama kitu kwa Meja Kunta kipindi kile kuna management fulani hivi, kuna kipindi Meja Kunta alidrop kwa sababu watu walichukua ile YouTube yake. Kwa hiyo ungesema Meja Kunta naye watu walichukua nyota yake. Sasa hivi Meja Kunta anafanya vizuri, baada ya YouTube kaikuza kuza imekaa sawa. Kuna kipindi Alikiba naye kuna YouTube yake ilihakiwaga Alikiba ya Alikiba, akawa anapost vitu vyake kwenye YouTube nyingine, hata views unashuka. Sijui unaelewa hivyo vitu. Kwa hiyo ukimfuatilia Goodluck wala sio kuhusu hilo. Hata sasa hivi nasema na YouTube yangu mimi ambayo ipo ni YouTube ya Miss. Hata sasa hivi ukiangalia hata katika mazungumzo yake kaizungumzia vibaya sana management yake ndio imemferisha. Sio kwamba eti sijui mambo ya nyota nyota, mambo ya nyota nyota ni nini? Mambo ya nyota nyota hayapo ugo ya brother. Mambo ya nyota hata kama yapo kweli nyota yapo, lakini ni masuala ya kiimani. Kwa masuala ya kiimani yanajibika kiimani. Okay sawa, kama nyota yangu imedrop. Sasa kama kitu kianza kushuka, sinaweza mtu mwingine akajitokeza akakipandisha. Sijui naelewa brother. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanachanganya hivyo vitu. Goodluck light kama singezungumza enzi kama watu wengi, lakini ukimfuata Goodluck ukimsikiliza, management ndio imesababisha, imechochea yeye kutofanya vizuri. Lakini mbona alipewa gari kama gombana management yake akatoa tu nyumba zikawa zinafanya tu vizuri. Ushansoma zikafanya vizuri, lakini baada ya management kugombana ndio ikatokea hicho kilichotokea. Nataka katika mazungumzo yake alisema kuna mmoja alisema bwana kule uchawi upo. Hiyo ilikuwa kama promo. Kwa watu wengi wakata uchawi upo na maana gani? Lakini ukifuatilia YouTube yake kasema yule meneja yake alimpa sijui kitu akaoge chooni, maana ni mambo ya uchawi. Chingine alisema alienda na meneja yake Basata kwenye kuzungumza. Basata mara kwanza alienda Basata, Basata akasema na huja huu mkataba wa kunyonyo. Lakini baada ya mara ya pili kwa mazungumzo yake kama yule meneja alifanya uchawi akaenda pale Basata toka amepumbazwa na Basata. Wote akawa kwa upande wake. Ndio akasema da kule uchawi upo. Sijui unanielewa ninachokuambia. Kwa hiyo ukimsikiliza Goodluck mwenyewe hata katika mazungumzo yake akasema hata kuchoma lile gari kuna watu wataka kuniua, sio GeorDavie. Ni management yake na ana vitu vyake vya ukoo. Alisema kuna wakati mmoja alisema sisi katika ukoo wetu kuna sio nani yangu, sio babu yangu, sio baba yangu, afu kuna kangu, sio kuna mimi. Kuna umri fulani ukifika hauwezi kufika umri. Au kuna mafanikio fulani ukiyapata hauwezi kufika, lazima wakuue. Kwenye ukoo. Hivyo ni vita vya ukoo, ambavyo vita vya ukoo watu wengi tunavyo. Sio unaelewa brother. Lakini kuna watu wanajaji, wanachanganya dot. Hata Ujanja alivyosema, jamani, sijasema mimi nabii mkuu, kataja Goodluck kwenye interview yake. Sio kama nabii mkuu hivi na hivi, ila watu wajinga wajinga ndio wanapumbaza hivyo vitu. Sio unaelewa hicho kitu. Inabidi yaani kitu mi kata sijajibu, hata kabla sijajibu hizi interviews ambazo nimeulizwa. Kwanza nilipigiwa simu sana, mtu kama Lena alinipigia simu, ambaye nilikuwa nafanya interview, nikataa kufanya interview. Kwa sababu niliona tu sasa nifanye interview kwa sababu gani mtu kachoma gari, nitazungumza kitu gani? Ingawa baada ya kuchoma gari picha zangu na Goodluck zika nyingi nyingi, lakini nikasita kufanya interview. Lakini baada ya Goodluck kuzungumza, mimi nikapata mazungumzo, nikapata cha kuzungumza kutokana na interview ya Goodluck. Hiyo ndo hekima na busara. Jambo likitokea ukikulupua kulijibu, huu mdomo brother. Mdomo na mambo mengi. Jambo likishateleza nyie ma YouTube wa content nyie mnataka tu kitu kutrend mpate views bila kuangalia utu na thamani ya kitu, itakuwa mbaya. Fedhea kwa watu wengine. Yes.
Gari zako ambazo ulipewa na Nabii GeorDavie ziko wapi?
Zinilipewa moja tu. Sijapewa nyingi kakaangu.
Moja, okay. Iko wapi ile gari yako?
Au nitapewa nyingine. Babangu GeorDavie nipe gari nyingine. Gari ninalo lipo gereji. Gari langu gereji lilisumbua. Gari langu kupenda misi. Nilikuwa na misi kubwa. Huo ni ukweli sio pingika. Gari langu iko gereji kupenda misi kubwa. Ilikuwa inahitaji hela nyingi sana. Kipindi gari nataka hela, mimi maisha yangu yamenipiga, production yangu imepotea, nimeachana na mke wangu, mambo mengi vuru vuru, nimevurugwa na maisha. Nikasema hapana, kutoa milioni 8 9 kutengeneza gari wakati na changamoto zingine, hapana, siwezi. Gari ni sehemu, gari sio sehemu ya maisha yangu, gari sio ndo nimezaliwa nayo. Gari nimelipaki. Nikaendesha vitu usafiri mwingine, boda boda nimeendesha brother, nimeendesha gari ya watu. Kuna gari fulani nikinunua ka ST hapa nimekaendesha. Kwa hiyo hivyo.
Mtu mmoja alitupenyezea kwa ile gari ulikuwa unakutana na mauzauza na ndio maana ukaliweka pembeni.
Huyo mpumbavu. Gari kutana na mauzauza haiwezekani. Gari sasa mimi mwenyewe mauzauza. Unaona mimi unanionaje? Sio wangu ugali na dagaa mimi na watu kwa mauza mauza. Mimi mwenyewe kuna mtu mmoja ndo Dubai mimi namkubali alisema huwezi kuichafua oili kwa sababu oili yenyewe ni chafu, ishachafuka. So mi maskini sisi tunalogoga tangu shuleni. Kwa huwezi kumroga maskini, utamsubirisha tu, utamsubirisha tu. So mimi siamini sana kwenye mauzauza. Basi hata kama gita kwa na mauzauza kama unavyofikiria eti ndio nikutane hapa nilale kwenye gari paka watoke kwenye stelingi pale paka sijui madamu yatoke, siuzi eti si nini, sichomi moto brother, mimi sichomi moto. Maneno tu, hamna cha mauzauza yoyote.
Okay. Sawa, moja ya kitu ambacho nilikiona kabla ile video ya Goodluck kuongea kuhusiana na sababu zile zilizopelekea kuchoma gari, video zilianza kusambaa kwenye mitandao na tukaona baadhi ya wasanii wakatumia ile kama opportunity ya kutembea na ule upepo. Naweza nikasema hivyo, kama utakuwa nakosea pia utanirekebisha. Na mmoja wa wasanii au mmoja wa watu ambao walizungumzia hilo swala alikuwa ni Masanja Mkandamizaji, lakini pia kubwa zaidi Harmonize kupitia Insta story yake naye aliposti video ya huyu msanii wa Injili na kumtaka Nabii GeorDavie kama kuumba fulani hivi yeye ampe V8 hata ichoma. Lakini pia siku ya jana kuna video Nabii alikuwa kanisani, mtumishi wake akamwambia kwa moja watu ambao wamepiga simu ni Harmonize na alikuwa anakutia moyo tu. Ile unaichukuliaje? Harmonize alikuwa anataka kutembelea upepo au wewe unaionaje?
Kuna mawili. Hiyo ndo maana halisi ya sanaa. Msanii akitembelea upepo wa kitu kinachotrendi wala sio dhambi, na ni nzuri sana kwenye kali yake, inamuinua, inasababisha kila siku awepo. Yaani mimi sishangai, na mimi napenda sana kuona msanii eti kiki inatembea uiache, utakuwa uko sawa kiakili. Msanii lazima uwe smartness na uwe fast, uwe speed, ucheze na akili yako. Kitu kitrendi luka nacho, tembea nacho. Ukiona msanii atembea na kiki, kila siku utazidi kuwa mdogo. Unaona, katikati ya interview yangu mimi nauliza kuhusu Harmonize kwa sababu katembelea na upepo. Sio, unaelewa hicho kitu. Hiyo ndo maana halisi ya sanaa. So Harmonize huenda alikuwa kweli anatembelea upepo au alikuwa anataka kweli V8, yuko sawa kabisa. Yuko sawa. GeorDavie anatoa magari, anapa watu magari, na GeorDavie miongoni mwa wasanii ambao ashawahi kanisani ni Harmonize. Kwa hiyo kawaida tu, na akitokea akimuita kweli akipewa V8 ni kawaida kwa sababu GeorDavie sio shida zake. Yes.
Harmonize kwenda kanisani kwa sababu alikuwa anataka milioni 50.
Kwamba
Ni kile ambacho nabii anamuita aende kanisani. Harmonize nasikia alikuwa anataka milioni 50 ili aende pale kanisani.
Ai, sijui hiyo, sio muongo hiyo, mimi si neno kwa sababu sijui. Labda za ndani, maana wenyewe waandishi habari mnajua vitu vingi lakini sijui. Lakini kama kataka V8 baba akimpendeza, kwa sababu baba unaweza kumwambia bana GeorDavie anataka V8, asikupe V8 wala sio na habari ya kukupa. Kwa sababu mimi binafsi anipa gari, mimi sijamuomba GeorDavie gari. Mimi sio nilikaa na GeorDavie naomba BMW X5, naanzia wapi maskini ya Mungu? Siwezi. Lakini imempendeza mwenye kanipa, kama ilivyopendeza kwa wengine. Waimbaji nyimbo za Injili wako wengi sana. Kama ilivyopendeza kwa Goodluck akapewa Goodluck gari. Kwa hiyo hata kwa Harmonize huenda ikimpendeza atampa, isipopendeza basi hawezi kumpa kwa sababu analazimishi ni vitu vyake. Yes.
Una mpango labda kwenda kanisani kwa Nabii GeorDavie karibuni?
Ikinipendeza naenda kwa sababu mimi naendaga mara kwa mara. Na ikipendeza naenda, kwenda silazimishi. Kwenda silazimishi, mimi na Dar es Salaam Arusha ni mbali sana. Nitajia cost of costs, gharama. So ikitokea nimeenda naenda, ikitokea sijaenda siendi, kwa sababu kwenda pia silazimishi.
Neno moja kwa wasanii ambao wamemjudge msanii huyo kabla ya kuona kile ambacho amekizungumza, sababu ni wengi sana wameongea wengine vibaya, kwa nini umechoma gari, atakuwa hayuko sawa na vitu kama hivyo.
Sitaki kuwajaji ya wasanii kwa sababu huenda kila mtu kajaji kwa maono yake. Kwenye macho ya kawaida wako sawa, kwa sababu kila mtu kamjaji Goodluck kwenye macho tu ya kawaida, lakini Goodluck mwenyewe majibu yake ni ya kiroho sana kuliko ya kawaida. Kwa hiyo wasanii wengi au watu wengi maarufu maarufu wamemjaji Goodluck kwenye macho tu ya kidunia, lakini kwenye macho ya kiroho wameshindwa kuwajibu. Goodluck kaongea kiroho sana, ukifuatilia ile mambo kaongea kiroho sana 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 sana. Na katika kuongea kwake kwa kiroho wala hajasema kwamba GeorDavie nataka kumuoa, sio hajasema hiyo. Ila watu wengi wamejaji tu kwenye macho, kwa nini umechoma gari hivi na hivi na hivi na hivi. So mtu aliyejaji kajaji, mimi siwezi kumdauti, sijui mmoja kwa nini kamjaji au sijui siwezi kudauti. Kwa sababu ni yeye alivyoipokea kwa Goodluck. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kuambia wasanii.
Maisha ya mkali wenu yamebadilika sana, amechoka sana sasa hivi, mambo yake yaendi mara tu alipopewa gari. Hao na wajibu ni
Sasa mtu akisema hivyo huenda kweli akaniona hivyo. Sasa mimi nitamjibu nini hapo? Anasema maisha yangu amechoka, yeye ndivyo anavyoniona. Akisema maisha yangu sijachoka, yeye ndivyo anavyoniona. Lakini maisha ni uhai, maisha ni furaha, maisha ni amani ya moyo, maisha ni afya njema. Vyote hivyo alhamdulillah navyo. Brother, mimi nina afya njema kama unavyoniona. Mimi nina afya njema kweli kweli. Nafanya mapenzi hata masaa mawili. Hiyo ni afya njema, Mwenyezi Mungu anibariki. Naweza kukimbia hapa kwa mpaka Bagamoyo. Nafanya boxing sasa hivi, Mungu anibariki, na tabasamu, na furaha, na kitu pekee ambacho kinanitesa mimi ni mapenzi tu. Mademu tu ananitesa. Kwa hiyo peke yake, na kwa mtu akiona sijui nime nini sijui wanavyosema, it is up to yeye. Mimi I don't care, but mimi naishi tu maisha yangu. That is me. Oh, mimi kwa naishi maisha yangu. Ndio maana sijichubui kama wasanii wengine. Yaani nina uhakika na maisha yangu, mimi siteteleki. Yeah.
Sawa, nadhani tumepiga story nyingi sana. Lolote la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Bana, mashabiki zangu mimi napenda sana PMTV, PMTV, PMTV. Naomba tu PMTV betting nipeni ubalozi. Hiyo ni kitu kubwa nakwambia. PMTV mabosi wapelekee wape ubalozi. Tuondoke PMTV nyumbani.